Kutoka jijini Dar es Salaam, Tanzania, kuna taarifa inayosema kwamba serikali yaombwa kuingilia kati unyanyasaji kwa wafanyakazi unaofanywa na kampuni ya Pepsi, yani SBC Limited kwa wafanyakazi wake. Taarifa zaidi zinasema wafanyakazi wa kiwanda cha Pepsi, yani SBC Limited Dar es Salaam wameiomba serikali kusimamia maslahi yao, wakidai kuwepo kwa madhira ikiwemo kufanya kazi bila mikataba, udhalilishaji kazini na dhuluma ya kimaslahi. Taarifa zaidi zinasema aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi wa viwanda TUICO tawi la SBC Tanzania Limited Bwana Saidi Ibrahim Stawi amesema kwamba walishatoa taarifa TAKUKURU. Pia kamishna wa kazi taifa alifika kiwandani hapo na kuchukua hatua, lakini hakukuwa na mabadiliko. Taarifa zaidi zinasema msemaji wa SBC Limited Tanzania ndugu Foti Gwebe alipoulizwa amesema kwamba wanajua utaratibu wa kampuni, kama wanaona wananyanyaswa ofisini kuna utaratibu wa kufuata. Kumekuwa na taarifa za manyanyaso wanaofanyiwa wafanyakazi mbalimbali katika viwanda na makampuni mbalimbali katika nchi ya Tanzania, hali ambayo imekuwa inaleta malalamiko kwa baadhi ya watu wanaofanya kazi katika mashirika na kampuni hizo. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali, endelea kufuatilia channel yetu ya NiaMedia. Kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na TikTok kwa jina la NiaMedia TZ ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo.